Nimempongeza Mama Samia kwa makubwa mengi aliyoyafanya, lakini niseme machache yaliyofanyika kwenye halmashauri yetu ya wilaya Nyang'hwale. Ametoa fedha nyingi sana kwenye miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya maji, elimu, afya, umeme, barabara, TASAFU, VETA, mikopo, wafugaji, lakini pia mfuko wa jimbo. Tumeweza kuingiziwa fedha kwa ujumla kwa mwaka huu kuanzia 21 mpaka 24 tumeweza kuingiziwa fedha kwenye upande wa elimu zaidi ya bilioni 5 na milioni 180. Tumeweza kuingiziwa fedha kwenye miradi ya afya kwenye wilaya yetu zaidi ya bilioni 5 na milioni 230. Tumeweza kuingiziwa fedha kwenye miradi ya maji zaidi ya bilioni 6 na milioni 600 na zaidi. Ameweza kututengenezea mabarabara, ametuingizia fedha zaidi ya bilioni 2 na milioni 264. Ameweza kutupa fedha kwa ajili ya TASAF, miradi mbalimbali na kuchangia kaya maskini zaidi ya bilioni 2 na milioni 300. Mama huyu ameweza kutoa fedha nyingi sana kwenye jengo letu la uwekezaji kiuchumi pale Karumwa, ameweza kutoa fedha zaidi ya milioni 247. Ndugu zangu wananchi, VETA pia aliweza kutupa fedha kwa ajili ya ujenzi wa VETA. Kwa hiyo tumeshaingiziwa fedha zaidi ya bilioni 30 na ikiwemo na masuala ya umeme. Ndugu zangu wananchi, ninaanza kwa kusema tumeweza kukamilisha zahanati ya Kona kwa kuitumia fedha shilingi milioni 50. Hii ni habari ya hapa Busolwa. Ujenzi wa kichomea taka na ukamilishaji wa nyumba ya mtumishi zahanati ya Ifugandi tumeweza kutoa milioni 5,150,000, milioni 5,150,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa kichomea taka. Lakini sio hivyo tu, tumeweza kujenga maabara, tumeweza kujenga mabanda ya bodaboda kwa shilingi milioni 9. Ujenzi wa shule mpya Maduru tumeweza kutumia milioni 348 na laki tano. Ujenzi wa mabweni mawili ya shule ya sekondari Busolwa tumeweza kutumia milioni 260. Ujenzi wa matundu ya vyoo matundu manane shule ya sekondari Busolwa tumeweza kutumia shilingi milioni 16. Ujenzi wa nyumba ya mwalimu Ngerera shule ya msingi, nyumba hiyo inakaliwa na familia mbili, tumeweza kuijenga kwa milioni 292,410,000. Ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Ifugandi tumeweza kutumia fedha kiasi cha shilingi milioni 40. Ujenzi wa madarasa mawili sekondari Busolwa tumeweza kutumia shilingi milioni 40. Ukamilishaji wa vyumba vya maabara sekondari Busolwa tumeweza kutumia milioni 30. Lakini sio hivyo tu, tumeweza kukamilisha ujenzi wa matundu ya vyoo sekondari ya Busolwa kwa shilingi milioni 13 na laki mbili. Ukarabati wa darasa la sekondari Busolwa tumeweza kutoa shilingi milioni 1. Ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya msingi Ifugandi tumeweza kutumia milioni 6 na laki sita. Ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Kona tumeweza kutumia milioni 12 na laki tano. Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa sekondari ya Busolwa tumeweza kutumia shilingi milioni 60. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Busolwa tumeweza kutumia milioni 55 laki nane na 24. Ujenzi wa matundu ya vyoo na uwekaji wa miundombinu ya kutolea huduma zahanati ya Busolwa shilingi milioni 25. Zaidi ya shilingi bilioni 1 na elfu 65 zimetumika kwenye upande wa kata ya Busolwa. Lakini sio hivyo tu, tumeweza kutoa fedha nyingi sana kwenye miradi ya usambazaji wa maji. Hivi ninavyozungumza, kata ya Busolwa tayari baadhi ya maeneo maji yapo. Busolwa Center maji yapo, Ifugandi maji yapo na Mwiza maji yapo. Tumeweza kutoa fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya barabara kabisa. Ninaamini mlikuwa mna changamoto sana Watu wa Busolwa kutoka Kona kwenda mpaka Kaboha, changamoto hii inaenda kuisha. Ameshasema Mheshimiwa Diwani kwamba mitambo iko kazini, tumetenga milioni 120 kuifungua barabara hiyo kutoka Busolwa Kona mpaka Gamashi. Lakini sio hivyo tu, tunaifungua tena barabara yetu ya kutoka Busolwa kwenda Mwiza. Ndugu zangu wananchi, mambo mengi yamefanyika. Mama Samia ameweza kutoa fedha nyingi sana kwa wilaya Nyang'hwale. Hakuna kijiji ambacho hakijaguswa. Kwenye shule zetu za msingi kwenye kata ya Busolwa, mnaona nyinyi wenyewe kuna madarasa mapya ya kisasa. Ukienda hapo sekondari kuna madarasa ya kisasa yanajengwa. Lakini sio hivyo tu, tuna huduma ya umeme. Hivi ninavyozungumza, jimbo la Nyang'hwale lina vijiji 62, lakini vijiji vyote 62 tayari vina umeme na kata ya Busolwa vijiji vyote vina umeme. Tunaelewa changamoto bado ipo na serikali inajipanga, tumejipanga vizuri, tunaendelea kusambaza umeme kwenye vitongoji vyetu. Ibisabageni nilikuwepo juzi, kwa kweli hongereni sana. Ibisabageni kule mmejenga nyumba na mnaendelea kujenga nyumba za kisasa. Tumeona mna uhitaji mkubwa wa nguzo za umeme, nimelichukua na meneja wa TANESCO yuko hapa, atatuambia na mpango gani wa kuongeza nguzo za umeme kwenye vitongoji vyetu ikiwemo Ibisabageni. Ndugu zangu wananchi, mambo mengi Mama Samia ameyafanya. Umeme ni changamoto. Tulikuwa tuna vitongoji 273. Hivi ninavyozungumza tunaendelea kuipunguza changamoto hiyo kwenye jimbo zima. Mpaka sasa hivi tuna vitongoji 103 ambavyo vimefikiwa na umeme, na hivi karibuni tunaenda kutangaza, tunaanza tena baadhi ya vitongoji kuvipelekea umeme. Kuna jambo kubwa Mama Samia amelifanya, ni lazima tumpongeze nyinyi na mimi. Kulikuwa na daraja moja linaitwa daraja la Bukungu. Daraja lile limesombwa mimi nikiwa na umri wa miaka 22. Daraja lile limesombwa mwaka 1978. Viongozi wengi wamepita wa kitaifa, viongozi wengi wamepita wa jimbo, lakini kwa mwaka huu Mama Samia kupitia mbunge wake, mbunge mahiri, nimejenga hoja, nikaenda nikaomba fedha, mama amelijenga daraja lile kwa milioni 579. Pigeni makofi.